Maeneo mengi yalikuwa hayawezi kufikika kwa sababu ya barabara kujifunga, hasa kipindi cha masika. Hali hii ilitokana na maeneo hayo kutofanywa matengenezo kwa muda mrefu kufuatia ufinyu wa bajeti uliokuwepo ambao ulikuwa hauendani na mahitaji halisi ya miundombinu ya barabara. Aidha, kwa sasa hivi hali ya miundombinu ya barabara inaendelea kuboreka na kipindi cha kiangazi asilimia kubwa ya barabara zinapitika vizuri. Hili limetokana na ongezeko la bajeti ambalo limefanywa na Mheshimiwa Rais, Rais wa serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo bajeti yetu imeongezeka takriban zaidi ya mara tatu ya bajeti tuliyokuwa nayo. Hali ya barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami, changarawe, udongo, madaraja, makalvati ya kawaida na mabox culvert baada ya kuongezeka kwa bajeti kwa maana ya serikali ya awamu ya sita. Ndugu wanahabari, kabla ya ujio wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tulikuwa na urefu wa barabara za lami kilomita 36.85, lakini kwa sasa hivi tuna kilomita 51.369. Hapa kuna ongezeko la kilomita 14.519 ambayo ni sawa na asilimia 39.4. Hili ni ongezeko kubwa sana ndani ya kipindi kifupi, na bado tunaendelea na matengenezo ya barabara mpya za lami. Kuhusu upande wa changarawe tulikuwa na kilomita 471.678 kabla ya serikali ya awamu ya sita, lakini kwa sasa hivi tuna kilomita 699.169, kwa kuna ongezeko la kilomita 227.491 sawa na asilimia 48.23. Vile vile kwenye barabara za udongo nazo zimepungua kwa sababu unapokuwa umeongeza mtandao barabara za changarawe au umeongeza barabara za lami, similarly barabara za udongo nazo zinapungua. Lakini pia kwenye upande wa makalvati tulikuwa na makalvati 977 kabla ya serikali ya awamu ya sita, lakini kwa sasa makalvati tulionao ni 1274, kuna ongezeko la kalvati 297 sawa na asilimia 30.4. Pia tulikuwa na mabox culvert 35, lakini kwa sasa hivi tuna box 122 box culvert sawa na asilimia ongezeko la boxi 87 sawa na asilimia 248.6 ikilinganisha na zile tulizokuwa nazo awali. Madaraja, tulikuwa na madaraja matatu, lakini sasa hivi tuna madaraja 39 ambayo ni ongezeko la madaraja 36 sawa na asilimia 1200. Ndugu wanahabari, nadhani mnaweza kujionea wenyewe kwamba hili ongezeko ni la kipindi kifupi na limetokana tuna jitihada za Mheshimiwa Rais za kuongeza bajeti kutoka bajeti ambayo tulikuwa nayo ya wastani wa shilingi bilioni 4 mpaka bilioni 15. Mtandao barabara mpya zilizofunguliwa. Ndugu wanahabari, kutokana na ongezeko kubwa la bajeti tumeweza pia kufungua barabara mpya, na hili limefanyika kwa kila wilaya au kwa kila halmashauri na katika mkoa mzima. Jumla ya kilomita zilizofunguliwa mpaka leo hii ni kilomita 439.78, na kazi hii ya kufungua barabara bado inaendelea kwa sababu swala la bajeti nalo linaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kazi hii itakuwa ni endelevu. Ndugu wanahabari, ningependa pia kuongelea swala zima la bajeti, mapokezi ya fedha katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, bajeti yetu kama nilivyosema hapo awali imeongezeka kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 15. Kwa hiki kipindi cha miaka mitatu tumepokea wastani wa shilingi bilioni 45, jambo ambalo si la kawaida. Na kazi ya ujenzi, ukarabati na kufungua barabara inaendelea kama nilivyosema hapo awali. Ningependa pia niongelee swala la ufanisi. Ndugu wanahabari, Ufanisi wa utekelezaji wa miradi kabla ya ongezeko la bajeti ulikuwa ni mdogo kwa sababu maeneo mengi yalikuwa hayafikiki, na baada ya kuongezeka kwa bajeti maeneo mengi yamefunguliwa na kufikika kwa urahisi na kurahisisha shughuli za wananchi ndani ya mkoa wa Katavi kufanyika kwa ufanisi. Ndugu wanahabari, labda nielezee kidogo miradi ambayo ya kimkakati ambayo imetekelezwa. Kulingana na ongezeko kubwa la bajeti, kuna miradi ya kimkakati ambayo imefanyika katika kila halmashauri, na hapa nitaomba nitaje michache. Tukianza kwa mfano upande wa Tanganyika. Upande wa Tanganyika kuna ujenzi wa daraja la Ifinsi katika mto Mnyamasi ambao umekamilika kwa 100%. Katika ujenzi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 1.2, na wananchi walikuwa wanapata tabu kwelikweli kwenye kuvusha mazao hasa kipindi cha masika. Lakini sasa hivi ile barabara inapitika muda wote, masika yote barabara ilikuwa inafanya kazi, daraja ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo magari makubwa yalikuwa yanakwenda kule ng'ambo ya pili, kwa maana kwenda kuchukua mazao na kuwapeleka sokoni. Kwa hiyo kwa sura hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ile daraja lile la Ifinsi limeweza kuwasaidia wananchi ambao walikuwa ni kilio chao cha muda mrefu. Lakini pia tukienda upande wa Mpimbwe, upande wa Mpimbwe tumejenga daraja kubwa la Msadia lenye upana wa mita 60. Daraja lile limegharimu shilingi takribani bilioni 4.2 na ujenzi wake umekamilika kwa 100% na sasa hivi huduma inapatikana. Magari yote ambayo yanatakiwa kwenda kubeba mazao kutoka upande wa Maji Moto kwenda Chamaland yanapita vizuri. Kwa hiyo imesaidia shughuli za usafiri na usafirishaji kwa wananchi wa maeneo yale. Ndugu wanahabari, kwa upande wa Nsimbo kuna kazi nyingi zimefanyika. Kuna ujenzi wa barabara ya lami halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kilomita 1.5 na box culvert la Mtapenda umekamilika kwa 100%. Tuna ujenzi wa barabara ya Kambona River, ujenzi wa daraja la mawe la barabara ya Kambona River ambao ujenzi wake unaendelea kwa 40%. Pia tuna ujenzi wa daraja barabara ya Mafunsi, ujenzi wa daraja la Mafunsi ambapo shughuli ya kazi hii ipo katika hatua ya design kwa maana usanifu. Once itakapokuwa imekamilika, kazi ya ujenzi itaanza mara moja. Tukienda upande wa manispaa pia kuna ujenzi wa daraja na ufunguzi wa barabara ya Kigamboni umekamilika kwa 100%, ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wanaoishi ng'ambo ya pili. Na ndugu wanahabari, niseme tu kwamba hizi ni baadhi ya kazi ambazo tumezipika, lakini kimsingi kazi zinazofanyika na zinazoendelea ni nyingi kweli kweli. Mikakati iliyopangwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara. Ndugu wanahabari, kuna baadhi ya mikakati ambayo tumepanga kama taasisi, kama wakala, ambayo nitapenda niseme baadhi ili wananchi waweze kuifahamu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha 85% ya mtandao wa barabara zinazosimamiwa na TARURA mkoa wa Katavi unapitika katika kipindi chote cha mwaka ifikapo mwaka 2025 2026. Naomba nirudie. Kuhakikisha 85% ya mtandao wa barabara zinazohudumiwa na TARURA mkoa wa Katavi unapitika kwa kipindi chote cha mwaka ifikapo mwaka 25 26. Namba 2 ni kuendelea kuzifanyia matengenezo barabara zenye hali nzuri na wastani ili ziendelee kutoa huduma muda wote zikiwa na ubora wake. Hapa nina maana kwamba kwenye barabara tukishafanya matengenezo ni kama investment ile. Sasa ili investment ile iweze kuwa endelevu, aendelee kudumu, ni lazima inatakiwa ile barabara endelee kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo mkakati hapa ni kuhakikisha zile barabara ambazo tayari tumesha invest, ili investment ile iweze kuleta manufaa, kuweza kuwa endelevu, ni vizuri sasa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuziboresha kila mwaka ili ile hali yake isipotee. Sasa ikishapotea ile hali yake, kuja kuzirudisha tena kwenye ubora wake inachukua gharama kubwa. Mkakati bado tulionao ni kuendelea kutengeneza barabara za lami na changarawe ili kupunguza mtandao wa udongo ambao muda wa masika unakuwa na changamoto nyingi. Tunajua kabisa kwamba mtandao wa barabara za udongo kipindi cha masika unakuwa sio stable. Kwa hiyo ili sasa kuondokana na hali hiyo, Taratibu tunaendelea kujenga barabara za changarawe pamoja na za lami. Pia mkakati mwingine tulionao ni kuendelea kufungua barabara mpya ili kuongeza huduma ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi. Lakini pia mkakati mwingine tulionao ni kuendelea kuboresha miji yetu inayokuwa kwa kuongeza taa za barabarani. Hili ni agizo ambalo limepewa na serikali kuu, kwa maana kwamba ni maelekezo mahususi ya Waziri Mkuu kwamba barabara zote tunazojenga za lami, yale maeneo center zile ambazo zinakuwa, to make sure kwamba tuna provide taa. Lakini la mwisho pia ni kuendelea kutumia rasilimali zinazopatikana maeneo ya jirani na site ili kupunguza gharama za ujenzi. Mfano, ujenzi wa madaraja ya mawe gharama yake ni nusu ya ujenzi wa madaraja ya zege na nondo. Kama mlivyozunguka site, nadhani mmeona baadhi ya maeneo, ndugu wanahabari, kwamba tumeanza kutumia teknolojia ya kujenga madaraja ya mawe, na hiyo itakuwa ni endelevu kwa sababu gharama yake ni ndogo, na hii itatusaidia pia kuweza kujenga madaraja mengi zaidi kwa wakati mfupi ili kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi kwa kasi. Ndugu wanahabari, shukrani. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongeza bajeti ya matengenezo ya barabara katika mkoa wa Katavi kutoka wastani wa shilingi bilioni 3 mwaka wa fedha 2021 hadi bilioni 15 mwaka wa fedha 2024. Ongezeko hili ni zaidi ya mara tatu ya bajeti tuliyokuwa tunapokea kabla ya utawala wa serikali ya awamu ya sita. Pia ongezeko hili limesaidia kuboresha miundombinu ya barabara kwa kasi na kusaidia kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.